Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamuhimidi, tunamtegemea, tunamshukuru na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha katika viumbe, na yeyote aliyochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza katika viumbe. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaokuwa na nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na mwenendo bora aliyotuachia mtume. Mungu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tujitahidi tutafute ucha Mungu kwa kila njia, tusiyatekelezi tunayotekeleza isipokuwa tuyakague na tuyachunguze kama yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitokea kama binadamu ukaanguka katika makosa, kuwa mwepesi wa kutubia na kumtaka msamaha Mola wako, hakika yeye ndiyo mwingi wa kusamehe na mwenye huruma. Amri ya Mungu anatuhusia Allah, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kama isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, kwani atakuwa ameipata hasara, kwa kuwa Uislamu unatizama mwisho, hautizami mwanzo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie matendo yetu mema yawe ndiyo ya mwisho kabisa katika uhai wetu, na asitufishe isipokuwa ameturidhia, na atufishe ili hali ametufisha katika Uislamu.
Wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wasallam.
alihi wa ashabihi wa man nahaja fi manhajihi au sara fi masiratihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyam as-sa'a.
Allahumma jalna, Allahumma jalna.
Allahumma allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin ya Rabb.
Allahumma yassir umurana waftah lana kulla khairin wasturna min kulli sharrin wahfazna min kulli bala'in وادخلنا في جناتك وأجرنا من النار يا مجير من السعير.
Amin. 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 Ya Allah ya Latif.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: كذلك إذا أردت أن تصلي وقمت للصلاة استشعر أمر الله بقوله وأقيموا الصلاة.
Naam. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi bado anatuhusia ili kila mmoja wetu azidishe malengo na nia iliyokuwa nzuri unapokuwa unatekeleza ibada yoyote, na hasa inapokuwa ni ibada ya sala, kwa kuwa ndiyo la mwanzo ambalo kila mmoja wetu ataulizwa kwalo siku ya Kiyama kabla ya mengine yoyote. Inakuwa ni bora mtu uweze kuitekeleza ibada yako ipasavyo. Kwa hiyo Sheikh anatuhusia anasema, kadhalika idha aradta an tusallia wa qumta lis-salati istash'ir amra Allahi biqawlihi wa aqimu s-salah. Na vile vile unapotaka kusali sala yoyote ile, iwe ya sunna au iwe ya faradhi, iwe ya jamaa au iwe ni sala unasali munfarida, unasali peke yako, yoyote ile, unapotaka kusali Na ukasimama unaelekea kibla kwa malengo ya kusali, jitahidi sana ukokote hisia zako na akili yako, ukumbuke amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hilo unalotaka kulitekeleza Mungu alishasema kwamba wa aqimu swala, simamisheni sala. Kumbuka kwamba hapa nataka kufanya kitendo ambacho ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikumbuka hilo utakuwa makini katika utekelezaji, hapata kuwa uzembe kama inayotokea kwa wengi. Mtu anasali na anajisikia huru kujikuna anapoweza kujikuna na yuko ndani ya sala. Wakati tumeshafunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafasiri kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara, pale Mungu alisema waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mnapokuwa mnasali mkiwa wanyenyekevu. Mtume akaifasiri akasema kwamba usitikisiki, na mwanzo wa sala jitahidi macho yako yatizame pale ambapo utasujudu, na wakati utafika kwenye tahiyatu jitahidi macho yako yatizame kidole chako, usijikune isipokuwa kama hutahisi umezidiwa. Kama hutahisi panapokuwasha, panapokuuma umezidiwa. Lianna dharuratu tubihu almahdhurat, wakati wa dharura yaliyokuwa yamekatazwa yanakuwa yanaruhusiwa kwa sheria. Ukihisi umezidiwa jikune, lakini kama ni muwasho tu ambao unaona naweza kuuvumilia, uache, tulia. Na walikuwa waja wema waliotutangulia maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyomuelewa mtume na walivyomuigia, ilikuwa inafikia hata baadhi yao wanasali, na hasa sala zile ambazo wanasalia nje kama sala ya jeneza mathalan, au wanapokuwa wako kwenye uwanja wa vita, wanajikuta wanasali kwa unyenyekevu waliokuwa nao ndani ya sala, mpaka ilikuwa inatokea hata ndege inakuja zinadema kwenye vichwa vyao, wengine zinadema kwenye mabega, wengine amerukuu inadema kwenye mgongo. Hebu fikiria hiyo hali, ndege. Nadhani kwa sisi haiwezekani. Kwanza ikikugusa tu, kama haukuipiga kofi, utakachokifanya unakijua wenyewe. Lakini wale walikuwa na uchamungu wa hali ya juu, wa hali ya juu. Kwa hiyo Sheikh anasema kumbuka hilo kwamba ni amri ya Allah. Tunaposema ni amri ya Allah, kwenye amri hapawagi khiari. Kwenye amri, kawaida ya neno amri ni kwamba ni kiongozi ndio anaamrisha waliokuwa chini, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio malikul mulk, mfalme wa wafalme, manake hakuna zaidi yake. Sasa katoa amri kwamba aqimu swala, simamisheni nini? Kumbuka hilo, uweze kuwa mnyenyekevu katika sala yako. Mungu tunakuomba tupokelee ibada zetu. Naam, thumma stashir.
ثم استشعر أنك تابع لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na vile vile unapokuwa unasali hilo ukalikokota ukalielewa, ukokote pia na picha katika yale mengi ulishayapokea kwenye madarasa na kwenye mawaidha tofauti, kwamba unavyosali pia ni kwamba unamfuata mfumo sasa wa kusali, unafata alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo ndio Muislamu mzuri utajitazama sasa, mimi ninavyosali ndivyo alivyosali mtume? Kwa sababu unatakiwa hilo ulielewe kwenye hisia zako kwamba ninavyosali nasali kama alivyosali nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi iko wazi. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama msikitini akasali, maswahaba wanamtizama, kisha akatoa amri na yeye akasema, swallu kama raaitumuni usalli, jamani muwe mnasali kama mlivyoniona mimi ninavyo sali. Kama tulivyosema jana, Qur'ani ni teori, pratike ni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu at-tatbiq min ar-rasul. Ama Qur'ani tunasoma tu, ni sheria. Mungu amesema simamisheni sala, salini, aje tunamtazama mtume alivyosali. Mfunge swaumu, aje na tunafunga nini? Tunatazama mtume alivyofanya. Na ndiyo maana huwezi kutofautisha kati ya Qur'ani na sunna, haviwezekani, lazima viende sambamba.
Na hizo ndio sharti mbili za ibada yoyote kukubalika. Ikhlas, itekeleze kwa ajili ya Allah, wa mutabaatu rasulillah, na ulitekeleze hilo kama alivyokufunza nani? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyofanya mtume. Naam.
أخرجه البخاري ثم احتسب الأجر
Thumma ihtasibu al-ajr. Shekhe hapa anatuhusia vitu vitatu, na hichi cha tatu ndio cha mwisho. Unapotaka kusali, kabla ya kufunga sala, kwanza kumbuka kama ni amri ya Allah unataka kutekeleza. Pili, kumbuka kwamba unavyotaka kusali ni lazima usali kama alivyosali Mtume Muhammad. Kwa lugha nyingine kwamba unamuigia, unamfuata Mtume. Tatu, ihtasibul ajr. Kumbuka kwamba kama ninasali pia ni kwa kuwa ninataka ujira, nataka thawabu. Maana kuna wengine wanaelewa kwamba si Mungu alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wafanye nini? Waniabudu. Kuna mtu anaelewa kwamba kama ninasali ni kwa sababu ni haki yake Mungu nimtekelezee, sababu Mungu hakunileta mimi kuja kufanya mengine hapa, alinileta ili nimwabudu, na sala ni moja katika nini? Katika ibada. Ndio, lakini lengo kubwa sio hilo. Lengo kubwa kwamba faida inarejea kwako wewe, kwa sababu hata kama sote binadamu wote na majini yote tukaungana tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hatutapunguza chochote kwenye mulku yake. Na hata kama tukashikamana sote, wa mwanzo na wa mwisho katika binadamu na majini, kwamba tumwabudu Mungu ukweli wa kumwabudu kwa ikhlas, hatutaongeza chochote katika ufalme wake. Kumbe ibada zote tunafanya ni manufaa ya sisi. Sijui kama lugha inaeleweka. Allah yeye hakuna chochote tunaongeza kwake, hasha lillah, wala hakuna chochote tunachopunguza kwake, ni kwa manufaa yetu sisi. Kumbuka hicho kwamba hapa kama ninasali natafuta pia nini? Ujira. Hivyo vitu vitatu ukavizingatia, bila shaka ibada yako utaitekeleza vizuri. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Limadha?
لأن هذه الصلاة كفارة لما بينها وبين الصلاة الأخرى وهلم جرا.
Naam, kwa sababu imepokelewa kwenye hadithi nyingi. Iko moja miongoni mwa hadithi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffirati lima bainahun majtunibatil kabair. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema sala tano, umejaliwa kusali alfajiri na ukasali ya dhuhuri, Mungu akakujalia pia ukasali la asiri, Mungu akakujalia pia ukasali magharibi, akakujalia ukasali la ishai. Kati ya sala mbili umesali alfajiri ukasali dhuhuri, hapa katikati kuna madhambi uliyafanya, taka usitaki utayafanya, kama binadamu ni lazima. Kuna yale hata madogo madogo ambayo unayafanya bila kukusudia. Kwa hiyo ukisali hii alfajiri ukasali na ya dhuhuri, Mtume anasema mukaffirati lima bainahun, hizi sala mbili hizi zinafuta yale madhambi uliyofanya hapa katikati. Saghair dhunub duna kabairuha. Nitaomba mnielewe vizuri, ni madhambi gani? Madhambi madogo madogo, hapana ile mizinga, hapana ile makubwa. Zambi kubwa haitoki isipokuwa bitaubatan nasuh, mpaka kwa tauba ya ukweli, sawa na shuruti za tauba inavyojulikana. Na ukisali la asiri vile ulisali dhuhuri, hapa katikati yale mazambi uliyofanya yanafutika, na vile vile kati ya la asiri na magharibi yanafutika, na kati ya magharibi na la isha yanafutika. Na kama wewe ni katika waangaji wezi, Mungu atulinde. Baada ya isha labda una mengine unafanyaga unajua wewe, ukajaliwa pia kusali na alfajiri, kati ya alfajiri na pia na hii la isha ulisali jana yanafutika. Bali iko hadithi ambayo anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fi ma maana alhadith, anasema man salla al-isha fi jama'ati fakaannama qama nisfu al-layl wa man salla al-fajra fi jama'ati fakaannama qama al-layla kullaha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote atakayesali sala ya laishai kwa jamaa msikitini nyuma ya imamu, ukasali laishai nyuma ya kiongozi wetu hapo, unaandikiwa thawabu kama mtu amesali nusu ya usiku. Nusu ya usiku. Ukajaliwa na Allah ukadiriki na alfajiri kwa jamaa inayofuatana na hiyo laishai. Mfano tukisali laishai ya leo usiku, Mungu akatupa na taufiki tukasali na alfajiri ya kesho, fakaannama qama laila kulla, Unapata thawabu kama mtu umesali usiku mzima. Yaani ila ishai jamaa unapata nusu ya usiku, na alfajiri jamaa nusu ya usiku, inakuwa ni usiku mzima. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, ndio alivyosema Mtume, nyote mtaingia peponi isipokuwa asiyotaka. Mungu atujalie pepo hiyo mafikio yetu. Kwa hiyo Sheikh anasema li anna hadhihi salawat, kama tulivyosoma kwenye hadithi, Mtume akaendelea kusema wal jum'atu ila aljum'ati, na ukisali Ijumaa, maana ni sala inakuja mara moja kwa wiki, ukasali na Ijumaa nyingine kwenye wiki nyingine, hizi dhambi za hapa za wiki nzima, Ijumaa na Ijumaa ni wiki, ni siku saba katikati, zinafutwa na hizi Ijumaa mbili. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka. Ulifunga Ramadhani, man swama Ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ukadiriki na nyingine ya mwaka mwingine, hizi mbili zinafuta pia haya ya hapa katikati. Mungu ajalie pepo ya mafikio yetu. Kwa hiyo Sheikh anatukumbusha, anasema kama tutategemea haya matatu kwenye hisia yetu, tunamwabudu Mungu katika kusali, tunamuigia Mtume na tunataka ujira, lianna hadhihi sala kafara, hizi sala tunazosali ndiyo kifutio. Kinafuta nini? Lima bainaha wa baina salati al-ukhra, kinafuta madhambi ambayo yanapatikanika kati ya sala na sala nyingine. Wa halumma jarra, na zinaleta ujira uliokuwa mkubwa. Mwenye busara sasa, ukishaisoma hii hadithi, usikubali sala ikupite kwa maksudi, kwa sababu tuna zile tunataka bonisi. Nadhani mnazielewa eh? Ziko bonisi ambayo Uislamu ulitupa. Miongoni mwa bonisi ni hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulishaisoma kwenye darasa zetu hapa hapa. Mtume anasema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Ni bonisi. Mtume anasema pindi ambapo umejikita kwenye ibada, unajitahidi sala, unasali za jamaa kwa wakati msikitini, Ijumaa unajikita unasali Ijumaa kwa wakati, Ramadhani unajikita unafunga Ramadhani na kusali tarawih kwa wakati. Idha maridha, ikitokea ukaumwa, hakuna mtu huwa anapenda kuumwa, lakini ni kadari ya Allah. Unaweza ukaumwa ugonjwa ambao utakulazimu usendi msikitini, labda umewekwa serumu, labda umelazwa hospitalini, labda umezidiwa nyumbani, inawezekana, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa ni desturi yako kusali zile sala na umeshikwa na maradhi dharura, umesalia ndani, umesalia kitandani, kwenye kalamu ya Mungu kule bado unaandikiwa umesali jamaa, kwa kuwa ilikuwa ni desturi yako. Au safara, au umesafiri, asafaru mubah, safari ambayo ni nzuri, sio ya maasi, ima umeenda kibiashara, ima umeenda kujitibisha, ima safari ambayo ina maasi. Na unajua kwamba tumeruhusiwa unapokuwa msafari kula mchana, si ndio jamani? Kwa hiyo na wewe ni desturi yako kufunga Ramadhani, lakini kwa ajili ya safari umekula mchana kwa kufuata sunna. Kule kwa Mungu wewe unaandikiwa tu umefunga. Tofauti ya yule Muislamu ambaye fursa ikipatikanika ya kusali jamaa anasali, haikupatikanika sio vyake. Maana wako wenyewe wako hivyo, akipata jamaa alhamdulillah, kuipata kawaida, kikubwa ni sali tu. Huyo hata ukiumwa kalamu ya Mungu inaandika umeumwa, haupati jamaa. Ndio maana mwenye busara ajitahidi, ajikite, ajipange kunako ibada, uzitekeleze ipasavyo, ili kwenye bonisi na usikosi. Kitokea ukaumwa, ikitokea ukasafiri au sababu nyingine yoyote, unapata ujira kamilatan. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Naam.
يفوتنا هذا كثيرا ولذلك تجدنا نسأل الله أن يعاملنا بعفوه.
Naam. Naam, Sheikh anasema haya malipo tunayakosa wengi. Na mimi ninakiri kwamba kwenye uhai wetu wengi tulikuwa hatuyajui haya. Lakini sasa kwa sasa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atusamee kwa uzembe wetu tuliokuwa nao. Alafu tujikite kwenye umri wetu uliobaki sasa, tujipange. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Wallahi, thumma wallahi, suna yoyote au mafunzo yoyote ya dini kama hauyatabiki, kama huyatimu matendo, utayasahau. Ulizeni mashehe zenu watawaambia. Ukitaka usisahau hadithi yoyote ya tatbiq, wewe itie matendo, hata kama haukuhifadhi mkiarabu. Ukiulizwa kwa nini unafanya hivyo, mfano una mswaki wa mti, wewe kawaida yako usali bila au hautawadhi bila, akija unataka kusuliza kwa nini kaka uko na mswaki wa mti, lazima majibu yatakuja automatic. Tulishapokea kwamba Mtume alisema laiti asingehofia kuuchosha umati wake angeuamrisha nini? Kuswaki kila unaposali au kila unapotawadha, kwa sababu ni kitu unatekeleza, huwezi kusahau.
Lakini mafunzo yote ya dini kama hauyatimu matendo utasahau. Na ndio maana wako wengi katika wasomi wa dini, ukija kuwauliza kwenye masala ya mirathi, ukija kuwauliza kwenye masala ya nini hii ya kugawa hata zaka, zakatul mali na mengine, wengi huwa yanawasumbua. Na kwa nini yanawasumbua? Kwa sababu muda mrefu hawafanyi tatbik, pratiki hakuna. Kavisoma, alivihifadhi, na pengine kuna wakati hatoi madarsa, pengine kuna wakati hatoi khutba, yani harejei kwenye vitabu. Matokeo swali linakuja na huwa hagawi hata hizo zaka, lazima litamchanganya. Lakini ukiwa uko kwenye pratiki, ni vyepesi. Ni kama hata wacheza mpira, nadhani mnaelewa zaidi. Unapokuwa unajua mpira sana ukaamua mimi nakaa, mimi ni meilleur joueur tu, haufanyi zoezi na wengine na nini, unadhani machi ikija utaonekana vile? Haiwezekani, lazima umaris utekeleze. Na mafunzo ya dini ni hivyo. Waliohifadhi Qur'ani wanaelewa zaidi haya ninayosema. Ukihifadhi Qur'ani kama uifanyii kazi inafanyaje? Inaruka, inakwenda. Inakwenda kabisa. Tena kiulaini. Unakuwa unabaki unauliza hii sura nilikuwa nimehifadhi hii. Na watu kama hao ndio Mungu ameahidi kuwapa adhabu kali siku ya Kiyama. Watu ambao Mungu aliwatunuku kuhifadhi Qur'ani kisha Qur'ani ile ikatoka kutokana na uzembe wao. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
لا نستبق بآثار العبادة كما ينبغي، وإلا فنحن نشهد بالله أن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na huyo ndio ukweli. Kila Muislamu yoyote na wengi miongoni mwetu anaelewa kwamba hakika ya sala inakataza maovu na machafu. Lakini masikitiko, pamoja na kuelewa hivyo, unamkuta huyo huyo anayesali, hiyo sala haijamkataza yeye maovu na machafu. Hakika ya sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini si ajabu Muislamu anaelewa hii aya, lakini mtizame yeye anasali na bado mchafu. Kila siku mifano napenda kuitoa. Kama tumeweka au misikiti imeweka sistemu ya mwenye kuchunga viatu, ni kwa ajili ya nini? Juu ya wizi. Hivi mnadhani wanaokuja kutuiba viatu msikitini ni makafiri? Hao ni makafiri? Ni Waislamu eh? Bila shaka. Tena si ajabu wanasali. Na si ajabu anapokuwa amesali anakuwa mnyenyekevu zaidi. Yaani anajikunja kabisa. Kumbe ameshaona kiatu cha mwenzake au kisujudu yakatoka. Inna lillahi na ilaihi raji'un. Kila mtu anaelewa kama alivyosema Sheikh kwamba sote la nastabikh bi athari al-ibad, yani hatutaki kuhisi athari ya ibada. Unasali, ile sala imekubadilisha nini? Na ndio maana kuna wakati unajikuta hata mwenzako anakuambia, yani wewe na sala zako zote, sasa unakuwa unasali nini? Yani anaona kwamba matendo yako na sala havikubaliani, na huyo ndio ukweli. Lakini majibu ni yale tulitoa siku ile, kama mnakumbuka. Kwa nini wengi hatubadiliki? Ni kwa sababu wengi tunasali na hatusimamishi sala. Kwa sababu amri ya Mungu hakusema msali, Mungu alisema wa aqimu swala, simamisheni sala. Na kusimamisha sala maana yake ni nini? Kunaonekana kule nje baada ya sala, sio ndani ya sala. Ama kusali ni kile kitendo ambacho tunakifanya si wote nje kule, tukishatoka msikitini ndio utawajua wanaosimamisha sala na wanaosali. Wanaosali wanakuja msikitini ni wezi, wanakuja msikitini ni wazinifu, wanakuja msikitini ni waongo, na wanatoka msikitini hawakubadilika chochote. Ni wezi vile vile, ni waongo vile vile. Lakini wanaosimamisha sala, kusimamisha, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, ile sala yao inawabadili. Walikuja ni wezi, wakitoka wanakuwa ni watu wazuri, wametubu. Na ndio tafsiri hiyo haya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu kwa wale wenye kusimamisha sala. Na ndio maana ndani ya Qur'an aya nyingi utakuta hata mitume walipokuwa wakiwaombea dua familia zao, wakigusia kwenye sala wanatia hilo neno kwamba waqimu swala au liyuqimu swala, kama alivyoomba Abul Anbiya Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipomuacha mama yetu mkewe Hajar na mwanaye Ismail katika bonde la Makkah al-Mukarrama. Miaka hiyo ulimwengu haujawa hivi. Alizungumza mwenyewe akiomba dua akisema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, mimi nimeacha sehemu ya familia yangu biwadin ghairi dhi zar'in, katika bonde ambalo halina mimea. Zama zile pale ilikuwa ni bonde jangwani, hakuna maji, hakuna mti, hakuna nyumba. Nimewaacha pale sehemu ya familia yangu, yani mke wangu na mwanangu mdogo Ismail. Anaeleza sababu, Rabbana, Mola wangu, nimewaacha pale, malengo nini? Liyuqimu swala. Hakusema liyuswallu, liyuqimu, ili waje wasimamishe nini? Sala. Kisha anaombea dua, Rabbana faj'al afidatan minan nas, na kuomba jalia nafsi, roho za watu, tahwi ilaihim, zipapende pale walipo familia yangu. Na hii dua Mungu aliipokea, na ndio maana kila Muislamu kokote aliko, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kila Muislamu anaipenda Maka na anaitaka Maka na anaomba asifi isipokuwa amefika Maka. Fajal afidatan minan nas tahwi ilaihim. Kisha akaombea na ya pili, warzukuhum minathamarat, na uwafungulie uwape sehemu ya nini? Ya matunda, ya mavuno, ya pesa, ya uwezo. Na ndio ile lugha watu wanasemaga Waarabu hawezi kuomba kwa sababu walifanya nini? Waliombewa dua na nani? Ndio hii Mungu wape na matunda, na hii Mungu akaipokea. Na Mungu wallahi ni faalu lima yurid, anafanya Mungu anachotaka kwa hikma anayoijua. Hii wallahi, laiti kama ile nchi ingekuwa maskini na zile ibada zinafanyika kwenye umra na kwenye hija, wanakuja watu mamilioni. Kama ingekuwa ni daulatan fakira, ingekuwa ni maskini, angekuwa mengine pale katika maradhi na vifo na nini. Lakini nenda na chakula chochote utataka utakikuta, kwa sababu uwezo upo. Dua ilipokelewa alipoiomba Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na sisi tujifunze katika dua zetu, watoto zetu, tuwe tunamuomba Mungu awajalie wao wenye kusimamisha sala. Tuache hizi tabia ambazo ukifika nyumbani unauliza tu, na watoto walikula, na watoto walienda shule. Kama kuna wengine, papa leo mko na examen, uliweza? Ndio makesho yenye yako. Ni wachache wanaoulizaga na watoto walisali, ni wadogo sana. Lakini wengi katika wazazi maswali yao mengi ni katika maswala ya kidunia. Na ule mbovu mbovu alilala mchana, astaghfirullah alazim. Si vibaya, lakini pia tuwaandae na kwenye maswala ya akhira, ili mwanadamu anavuna kile alichopanda. Ukiwalea kiimani, ndio kesho hata ukiondoka Mungu anaweza akakutunuku ukampata ule au waladin salih yad'u lahu, ukampata ule mwana mmoja mwema ambaye atakuombea nini? Dua. Mungu atuongozee kizazi chetu. Naam.
ولكن من من الناس إذا صلى تغيير فكره ونهته صلاته عن الفحشاء والمنكر.
Sheikh anauliza hilo swali tena liko wazi. Walakin man minan nas idha salla, nani miongoni mwa watu, yani miongoni mwa Waislamu, hata sisi hapa, nani miongoni mwetu idha salla taghayyara fikruhu, fikra zake zinafika zinabadilika. Yani ulikuja huko mwizi, alafu kitoka unakuwa mtu mzuri. Ulikuwa unapiga habu, umejaliwa kuja kusali, alafu kutoka unasema mimi na habu kuanzia leo. Ndio inakuwaga hivyo. Soboto. Na siku utaona sala imekubadili, basi mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo sala lazima, nani miongoni mwetu ambaye sala imembadili na mwenendo wake, sala yake imeibadili, akajikuta ameacha machafu na maovu? Tukifikia hapo tunakuwa tumeshafaulu. Lakini kama nafsi yako bado inakusuta kwamba pamoja na sala zangu zote ninazosali na miaka yote ninayosali bado niko nilivyo kuwa, fanya utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya utubu, bali linsanu ala nafsihi. Kila mtu anajijua jamani. Kwa hiyo kaa chini ujitazame, hivi kweli sala zilishakubadili? Sala zilishakubadili? Kama bado, basi umechelewa. Fanya haraka sana uweze kubadilika. Naam, Allahumma illa alqalil. Sheikh anajibu mwenyewe anasema isipokuwa wachache. Kwa nini anasema hili neno? Kwa sababu kuna kipande cha hadithi ambacho anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watachafuka wengi, lakini Mungu atawaokoa japo wachache katika umma watakuwa kwenye usawa. Mungu hawezi kuacha ummati Muhammad hivyo kwamba watu wote wawe wachafu, hasha lillah.
Watakuwemo wacha Mungu hata kama watakuwa ni wachache. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Naam.
لأن المعاني المقصودة مفقودة.
Bila shaka, kwa sababu malengo yaliyokusudiwa ni kama yamepotea. Malengo ya sala ni kuja kutubadili. Ndio malengo ya sala. Malengo ya sala ni kuja kufanya nini? Kutubadili. Zile hadisi zote zile, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika naye na shari zake za mikono yake, hawaibii chao, hawagombezi walisani, wala hawateti wala hawatukani. Hizi zote ni baada ya wewe kusali sala ya jamaa ndio utawajua wenzako, hata kama huwajui majina. Ukikutana na hata sehemu unajua huyo Muislamu, kwa sababu nilisali msikiti fulani msikiti fulani, na ndio hikma ya sala ya jamaa. Kwa hiyo patakuwa yale mahaba, mshikamano, mapenzi, umoja, na wakati mwingine ikihitajika hata kusaidiana juu mnajuana. Lakini leo hatufiki huko. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya sala jamani, sio tu kuja kulimbikiza thawabu, hapana, ni kuja pia kutubadili na mwenendo na tabia. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Na
الإخلاص في العمل.
al-ikhlasu fil amali ya jamaa, ibada kubwa sana. Na kama tunafeli na kama tunaharibikiwa, ni pale matendo yetu taingie muria, pale ambapo utatenda unachokitenda ni cha ibada, lakini ukakitenda kwa kutafuta sifa au ukakitenda kwa kutafuta unachotafuta katika dunia. Mungu atakupa dunia, lakini kwake hautopata. Tujitahidi sana ibada kama ibada yote tunayoitenda pawe ikhlas. Na ikhlas maana yake nini? Tukitende kwa ajili ya Mungu, tukitende kwa kutafuta radhi zake Mungu, tukitende kwa kutafuta thawabu kwa Mungu, tusitafute lingine. Naam,
يجب الإخلاص.
yajibu ikhlasul amal fil ibad, yajibu, sio yajuzu, yani ni lazima, ni lazima kutia ikhlas katika kitendo chochote cha ibada. Chochote unachotenda unajua ni ibada, kitende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam,
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في فتاوى نور على الدرب
ايش yakul? Hiki ni kipindi ambacho kawaida huwa kinapita kwenye redio ya Saudi Arabia, kwenye Idhaatul Quran al-Karim kwa miaka tu mingi, ambacho ni kipindi kinatoka Nuru ala Darb. Ni kipindi ambacho wao wanaita mmoja miongoni mwa mashehe anakuwa anajibu maswali moja kwa moja kwa njia ya redio, watu wanauliza kwa simu alafu anajibu. Kwa hiyo walichukua nukta kwenye swali aliloulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen wakati yuko hai kwa njia hiyo ya simu kwenye redio. Akaulizwa akasema nini?
أن العبادة لا يراد بها إلا وجه الله، والدار الآخرة لا يراد بها الدنيا.
Naam. Ikra.
يعني لا يصلي الإنسان لأجل أن ينجح، ويقال ما أقوامه للصلاة، ما أكثر صلاته وما أشبه ذلك، بحيث يجعل عمله خالصا لله عز وجل، يريد به الثواب من عنده.
Naam. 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 Naam.
بعض الناس ربما يجتهد في العبادة ليقال إن فلان كثيرا صلاة، إن فلان كثير العمرة، إن فلان كثير الحج، إن فلان كثير الصدقات، وهذا يخل الإخلاص.
Naam. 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 Naam.
قال الله عز وجل بعد الاستعاذة والبسملة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
الدليل. Naam. Naam. Hasbuk. Suratul Bayyina aya ya 5. Sheikh Ibn Uthaymeen alipoulizwa kuhusu maswala hayo ya ikhlas, akajibu katika kuonesha umuhimu wa ikhlas kunako ibada, akasema anna al-ibada, ibada yoyote ile, iwe sala, iwe sadaka, iwe saumu, iwe hata ndoa, akasema la yuradu biha illa wajha Allah, ambayo utaitekeleza lakini lengo lako wewe sio kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu. Moja hii. Unaweza kuwa umetekeleza kwa malengo yako. Mfano, kuna mtu anaoa au kuna mtu ameoa, ukweli kabisa ukamuuliza kwa nini umeoa, anakuambia mimi nimeoa kwa starehe zangu, si wapo. Na kuna mwingine anasema mimi nimeoa kwa sababu nisianguki kwenye zina. Na kuna mwingine anasema mimi nimeoa kwa sababu kuoa ni ibada na Mtume alikazia ni sunna. Mimi nimeoa kwa sababu iwe ni kinga nisiingie kwenye zina na iwe ni Kizuio cha macho yangu. Sio mnanifuata vizuri? Kwa hiyo ule wa mwanzo aliyosema nimeoa kwa starehe zangu, kwake ile ndoa sio ibada. Sio ibada. Kwa sababu yeye hajafuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hajafuata amri ya Mtume. Yeye ametafuta starehe zake. Sawa jamani, tofauti ya wengine. Na ndio maana Sheikh anasema anna al-ibada la yuradu biha illa wajha Allah. Ibada yoyote ambayo mtu atatekeleza ambayo malengo yake sio ikhlas, sio kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, wa dar al-akhirah, au ibada yoyote ambayo mtu ataitekeleza malengo yake sio kutafuta pepo, la yuradu biha dunia, ibada yoyote ambayo mtu atakayetekeleza lengo lake sio kutafuta dunia, anasema yani kwa lugha nyingine, la yusalli linsani liajli an yanjah, hasali eti kwa malengo kwamba afuzu, afaulu. Kuna watu unakutana wanafanya kazi kwa bosi fulani, alhamdulillah, bosi yeye ni mutamasik bisola, ni mshika ibada, alafu amekuchunguza anagundua kama wewe ima hausali au wakati fulani unasali na wakati mwingine hausali. Anakuita anakuambia, sikia nikwambie kijana, kama unataka uendelee kutumika kwangu sala, na kama hutosali mimi na wewe hatutapatana, kazi itaisha. Na wewe tayari unajua hapa ndo ninapata riziki yangu, unaona saa hakuna ujanja, acha nianze kusali. Si vibaya, huyu bosi kapata thawabu zake wa kukumbusha kuna kheri, lakini wewe unatakiwa mkusali. Isiwe lengo lako na nia ni kutii amri ya bosi au kuogopa kufukuzwa kazi. Iwe nia yako ni kumwabudu nani? Allah. Yaani ubaki pale pale kwenye ikhlas. Kwa hiyo Sheikh anasema kama mtu hatosali kwa malengo hayo kusema afuzu, ili watu waseme huyu jamaa anasimama sana visimamo, au huyu jamaa ana sala nyingi sana na mifano hivi, maana kuna watu wanapenda kusifiwa kitu kama hicho. Au akajikuta kusali kwake yeye sio khaswa, sio khaliswan lillah, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kutafuta labda pengine sifa na kuonekana ni mcha Mungu. Mtu kama huyo hapati thawabu yoyote mbele ya Allah. Lakini kinyume chake, unaweza ukafanya ibada, nia yako ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta thawabu, lakini kwa kuwa duniani hauko peke yako, wale wanaokuona wakakusifu, fulani anasali sana, fulani anafunga somo sana, na unasikia wanakusifu, lakini nia yako wewe katika kutekeleza zile ibada haukuwa unatafuta nini? Sifa. Hiyo haisabiwi kama ni riaa, kwa sababu Mungu anatizama nini? Nia yako. Chunga sana hicho kitu. Na ndio maana wakija wakakusifu moja kwa moja, usijinyanyui, lakini mshukuru Mola wako, inakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu Sheikh anaonyesha kwamba kuna watu ambao wanasali sio kwa malengo ya kusema wasifiwe wanasali sana, kama vile vile kuna watu ambao wanaenda umra mara mbili mara tatu kwa mwaka, lengo lao sio kusema watu waseme huyu jamaa anaendaga umra nyingi au ana umra nyingi. Na kuna watu ambao wameshahiji zaidi ya mara moja, lengo lao pia sio kwamba asifike kwamba kaisha hiji mara nyingi, hapana, yeye anayafanya hayo kama kumwabudu Allah na kutafuta radhi zake. Huyo ndiyo ambaye anayepata thawabu, kwa sababu aya Mungu anasema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafa, hamkuamrishwa nyinyi Waislamu isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisin, tena kwa ikhlas kunako dini yake, hunafa ai biduni shirki, msimshirikishi na chochote. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi mtume akaonyesha kwamba arriyau shirkun. Kwenye hadithi sahihi mtume akaonyesha kwamba riaa, yani mtu kufanya kitu kwa kutafuta watu wakuone na wakusifu, ni shirki. Kwa nini ni shirki? Kwa sababu sifa zote zinamstahiki nani? Allah. Wewe unatafuta nini mwa hizo sifa? Kwa la yajuz. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
Yanbaghi lilinsani an yuhsina an-niyyati fil ibadati,
Kila mmoja ajipange, awe na nia nzuri sana anapokuwa anatekeleza ibada. Ibada yoyote, ukitoa sadaka, ukifunga, ukikaa kwenye darsa, ukisoma Qur'ani, ukifanya dhikri, nia yako iwe ni nzuri. Na uzuri tunakusudia nini? Iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
fayatlubuhu ibtigha'i mardati llahi ta'ala.
Naam, itekeleze ibada yako kwa lengo na nia ya kutafuta radhi zake Allah. Ukiridhiwa na Allah, hata kama ukachukiliwa na viumbe wote, wallahi unakuwa hujaomba kitu hata kimoja. Lakini kinyume chake ni musiba. Ukaridhiwa na viumbe wote, lakini akakuchukia Mwenyezi Mungu, Unakuwa hujapata chochote. Kumbe tutafute radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia zote, na hasa tunapokuwa tunatekeleza ibada. Naam.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: أود أن أنبه على أن بعض الناس عندما يتكلمون على فوائد العبادات يحولونها إلى الفوائد الدنيوية،
Naam. Duniawia. Naam, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi anatoa tambihi, akituonya, akitukumbusha, anasema uaddu an unabbiha ala anna ba'd an-nas, napenda kuwazindua baadhi ya watu na hasa maduat, watangazaji wa dini, kila mmoja sawa na upeo aliopewa na Allah, wenye kutoa mawaidha, wenye kuchangisha misikitini, wenye kutoa khutba za Ijumaa, za Eid, wenye kuandika vitabu, wenye kusomesha katika madaris za Qur'ani. Sheikh anatuhusia, anasema wako baadhi ya watu indama yatakallamuna ala fawaidi alibadat, wanapokuwa wanazungumzia faida za ibada, ibada yote ile, wengi miongoni mwao yuhawilunaha ila fawaidi dunyawia, wengi huwa wanazizungumzia faida za ibada wakizigeuza na kuelezea sana kwenye ng'ambo ya dunia. Mfano, mtu anapokuwa anaeleza sala kama sala ina faida gani, hivi mnajua faida ya sala? Kuliko kueleza umuhimu wa sala siku ya kiyama mbele ya Mungu, yeye anaizungumzia kidunia. Sala ni sport, sala inatufanya tujuane, sala sana dunia. Sheikh anasema si vibaya, lakini hilo liwe la pili, lisiwi la mwanzo. Wahimizeni watu mnapoongelea faida ya ibada yoyote, muoneshe faida hiyo ki akhera, alafu ukimaliza ndo gusia na dunia, lakini usitangulizi dunia. Naam, yakuluna fi sala, anasema Sheikh, famathalan yakuluna fi sala, unamkuta mtu kwenye sala anazungumza annaha riyadha, kwamba sala ni sport, nadhani yako sana sawa. Na vile vile wengine wanakwenda wa ifadatu lil a'sab, wanasema sala pia ina faida kunako mishipa. Yani si mwili wa mwanadamu una mishipa, una mifupa, una mtu anaizungumzia sala, ukisalisali articulation zinakuwa nyepesi kunako mishipa vile. Na wengine wanakwenda wa fi siyam, anapozungumzia kunako saum, faidatu liizalati alfadalat, kwamba saum, na hasa akiwa ni wasomi wa kizungu akina dokta, saum inaondoa mauchafu, maana mtu kifunga estoma juu mchana mzima ujala inafanyaje? Unakwenda haja kila kitu kina, alafu anaingiza na ile hadisi sumu taswihu, sinajulikana hiyo. Mtume amesema fungeni mtapata nini? Afya. Yani mtu anapeleka kidunia dunia tu, anasema hivyo shehe. Wa tartibi alwajibat, na wengine anaendelea na kusema bana, swaumu katika faida yake, ukifunga sawa sawa, ukitizama kuna faida ya swaumu inakuonyesha kama inakuwekea mpangilio wa vitu muhimu. Aje maana yake inaonekana swaumu hasa kama ya Ramadhani, kama ukuweka nia usiku haikubali mchana, kwa hiyo saumu imeharibika. Na vile vile ukizubaa ukakutana umekula au umekunywa baada ya azana ya pili alfajiri, hiyo saumu inakuwaje? Imeharibika. Kwa hiyo inakufanya unakuwa uko makini sana. Unajua Waislamu wengi huwa kwenye swala la program linatusumbuaga, lakini nini kwenye somo inakuwa ni program kabisa. Unakutana magharibi kitaka kufika tu na muadhini machi nini msikitini, achelewi kuazi. Yaani unakutana mtu anafasiri kidunia dunia program. Allahu musta'an. Wal
والمفروض ألا تجعل الفوائد الدنيوية هي الأصل.
al-asli, ndio anasema Sheikh al-mafrud, anasema hivyo vyote sio makosa, lakini kinachohitajika alla taj'al al-fawaid ad-dunyawiyya hiya al-asli. Usichukui kuwafundisha watu kwamba faida za kidunia ndo asli, yani ndo muhimu. Anza kwanza wafundishe faida gani za akhera, alafu wakishazielewa ndo wapitishie kama kupitisha. Sasa kuna wengine na hutuba anaandaa ya kueleza umuhimu wa saumu kiafya, yani mwanzo wa hutuba mpaka mwisho yuko anazungumzia afya. Ukamuuliza, we daktari? Mimi sijasoma nini, sijasoma masuala ya kiganga. Sasa hiyo fani unaingia ni yako, waache wenye fani yao waje wafikishe. Wewe ni msomi wa dini, kapekue kwenye aya, kapekue kwenye hadithi, utuletee akhera saumu ina faida gani?
Au sala ina faida gani? Alafu tukihitaji hizo tutafanya seminari, tutamwita na daktari aje aeleze na kidunia, kwa sababu Mtume amesema faati kulla dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipeni haki yake. Maadamu ni ya kidunia, waache hao waliosomea dunia watufikishie. Sawa jamani. Kwa hiyo Sheikh ametukataza an la tajal alfawaid ad-dunyawiyya hiya al-asl, lianna dhalika yuaddi ila madha? Ila id'af al-ikhlas wal-ghaflati an iradati al-akhirah, wa hadha sahih.
إضعاف الإخلاص.
Mnapokuwa mnawaonesha watu faida ya ibada, mkazamilia kuwaonesha kidunia ndio sana, hiyo inapelekea hao maamuma ikhlasi yao inakuwa dhaifu. Yaani kufikiria kama anavifanya kwa ajili ya Mungu sio sana, fikra yake kubwa inakuwa ni kwa faida zake za kidunia, na matokeo anakuwa anaghafilika sana kukumbuka akhera, kukumbuka kama hiyo sala, kama hiyo saumu, kesho ndio itamsaidia mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuzishie elimu. Naam.
ولذلك بين الله تعالى في كتابه حكمة الصوم،
Tizama anavyosema Sheikh, wallahi, na ndio maana anasemaga fauka kulli dhi ilmin alim. Kila mwenye elimu kuna yule ambaye yuko juu yake anamshinda elimu. Anasema Sheikh kwamba na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala bayana dhalik fi kitabi, Mwenyezi Mungu alibainisha ndani ya Qur'ani tukufu Suratul Bakara kwenye aya ya saumu ambayo ni imani yangu kila Muislamu anaijua, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mwisho kule la'allakum akhira, sio yale mpate afya, mishipa iwe sawa. Mungu anasema ili mpate nini? Cha Mungu, ndo Mungu ule. Sasa wewe unaacha ile, unataka kuleta vyako vya dunia kwanza, wakati Mungu aliyotuumba anasema malengo makubwa ya nyinyi kulazimishwa kufunga, msifikiri kama ninawaonea. Na ndio hikma, kama kutiba ala alladhina min qablikum, siwaoneeni, maana mnapenda hotpot, mnapenda kula, si kwamba ninawaonea. Ilikuwa ni desturi hata kwa wale waliokutangulieni nyinyi na wao. Malengo ya saumu kwenu ni nini? Ili mpate ucha Mungu. Kasema hivyo Mungu. Naam.
مثلا أنه سبب للتقوى.
Ndio amesema hivyo kwamba lengo la nyinyi kufunga ni ili muupate ucha Mungu. Naam. Kwa nini? Falfawaid diniya hiya al-asl. Kwenye hiyo aya Mungu ameonyesha kwamba asli kinachokusudiwa kunako saum ni nini? Ucha Mungu. Ama duniawia inakuwa ni thanawia, maana ndio inakuja baadaye. Hivyo utabileta baadaye, lakini waoneshe watu kwanza kiakhira. Indama natakallam inda amati nnas, tunapokuwa tunaongea katika watu ambao ni ama, yani watu wengi alafu hawana elimu ya dini. Fa innana nukhatibuhum bin nawahi diniya, tujifunze tuwe tunawazungumzia na kuwafikishia kwenye ngambo ya dini. Unapokuwa unaongea na watu, kwanza watizame hao niko nao ni kina nani, ni maamumu wa kawaida, upeo wao wafahamu kwenye dini ni mdogo, wapeleke huko kwenye dini ili wastafidi, waandae akhira yao, sio walete tena kwenye dunia. Naam. Wa indama natakallam inda,
عند ممن لا يقتنع إلا بشيء مادي فإننا نخاطبه بالنواحي الدينية والدنيوية، ولكل مقام مقال.
naam, naam. Sheikh anasema na wakati ambao utaongea na mtu ambaye wewe utamtambua kwamba huyu nikampeleka kwenye dini tu, huyu hawezi kunielewa. Mfano, uko na jamaa yako ni Mkristo, akakuuliza sasa, nyinyi kwa nini mnafunga kweli kimisonzesha mkwezi kwa Ramadhani? Usiende kumwambia laala kumtatakun, Mkristo na laala kumtatakun wapi na wapi, hata kuelewa. Kumbe huyo mpeleke mwa hivyo hivyo wenyewe unaona kwamba ataelewa. Sasa unaona tukiwa tunafunga, kwanza dini imetukataza tukifunga tusikutane na wake zetu mchana. Kwa hiyo hata na wale washarati, kwa hiyo mchana hawataenda kwenye zina. Unaiona hiyo eh? Na vile vile tunapokuwa tunafunga, hauonagi hata makabare yenu mnakosaga wateja. Nadhani hizi lugha zipo pia. Kwa sababu unajua watu watabielewa mbio, jua ego ba Juma bana kaya banageze mu Ramadhani ni bakorako, hapo atakuelewa. Mpeleke huko huko. Lakini ukiongea na Waislamu usileti hivyo. Kwenye Waislamu warudishe kule la'allakum tattaqun. Naam. Kwa nini Sheikh anasema kwamba likulli makamin maqal, kila sehemu na mazungumzo yake jamani, kila sehemu na mazungumzo yake. Naam.
وقال ابن كثير رحمه الله:
Anajulikana Imam Ibn Kathir Ni mmoja miongoni mwa vigogo wakubwa ambaye aliandika hata tafsiri ya Qur'an, tafsiri Ibn Kathir ni maarufu kwa wanafunzi wengi. Amesema nini?
Man amila salihan tamasu dunya.
Yoyote atakayetenda matendo yote iltamasa dunia, kwa malengo ya kutafuta dunia, iwe swaumu, iwe sala, iwe kusali kisimamo cha usiku, tahajjud, la ya'lamu illa iltimasi dunia, vyote hivyo akavitenda, lakini malengo yake ni kutafuta nini? Dunia. Huyo siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabla ya kiyama Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani anamwambia malaika, huyo amefanya hivyo, malengo yake ni dunia, mpeni kwenye dunia, mpeni, lakini huku kwangu hapati kitu. Mungu atasema au fihi alladhi iltamasa min ad-dunya min al-mathab, mpeni alichotaka katika dunia. Kama amesoma sana dini, kaenda Saudia, kaenda Sudani, kaenda wapi, lakini malengo yake anataka aje apingane na mashehe, acha na mimi nikasome nije niwakomeshe. Mungu atasema mpeni na hiyo nafasi. Atakuja na atakuwa mjuaji, atapinga sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hatopata kitu. Mungu atulinde tusi miongoni mwa Naam. Wa habita amaluhu alladhi kana ya'maluhu iltimasu dunia. Kule kwa Mungu yale yote Mungu anapiga mkasi, hatopata kitu hata kimoja. Ndio maana tuchunge sana ikhlas, ndugu zangu Waislamu. Wayaqulu Sheikh Saad,
Rahimahullahu, yanbaghi lilabdi an yaksuda wajhi llahi ta'ala
naam, Sheikh As-Saadi anasema kwamba yambaghi lilabdi an yaqsida wajha Allah ta'ala wa yukhlisa al-amali lillahi fi kulli waqtin.
waqtin
Ni vizuri na ni muhimu kwa kila Muislamu utakachotenda chochote, iwe ibada au iwe katika ada, kitende kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitende kwa ikhlas na uilinde ikhlas yako kila wakati. Kila wakati chochote utafanya kifanye kwa ajili ya Allah. Hapo ndio utaelewa hata mtu akija hafla tu akakupiga ngumi, ingawa utashikwa na hasira, lakini utakumbuka kauli ya Mtume anasema, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, hurumieni viumbe ambavyo viko ardhini na nyie mtapata huruma wa nani? Wa yule yuko mbinguni. Utafika unamwacha. Lakini kama hauna ikhlas, utakuja kukumbuka umeshahamaki, na hapo malipo yanakuwa pia hakuna. Naam, wa fi kulli juz'in, na kila kipande na sehemu ya kheri yoyote utaifanya pawe ikhlas.
wa fi kulli min ajzai lkhair
Usifanye kwa riya, usifanye kwa kuwaridhisha wenzako. Sijui kama mnanielewa jamani. Kuna wakati mnaweza kuwa kwenye kundi, ikatokea mtu anakuja anasema bwana, lazima tuchange, tumekubaliana kwenye kundi kwamba tutachanga franga 10,000 10,000 za kufanya hivi. Chunguza malengo yako wewe. Usitoi kwa sababu kundi limeamua, lakini toa kwa sababu umetia ikhlas kwamba upate nini? Ujira, na unatoa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndo hata ukiwa hauna utasikitika, lakini hautaikalifisha nafsi. Lakini kama una ikhlas, kuna wakati kwenye kundi wanakuambia usije kutuambia kama hauna shekh, kama utaiba, kama utakopa, sisi tunataka pesa tu hapa. Okopa kundi kama hilo. Tujitahidi sana tutie ikhlas mbele. Naam.
liyahsulu lahu bidhalika alajri alazim liyataawada alikhlas.
Naam, kwa sababu keshi hivyo na nia hiyo ya kuchunga ikhlasi yako utapata ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utazoea kuwa na ikhlas katika matendo, fayakunu minal mukhlisin, na utajikuta tu kadiri ya siku zinakwenda na wewe umekuwa miongoni mwa watu wenye kutekeleza ikhlas. Waliyutimma lahu al-ajru sawaun tamma maqsuduhu am lam au la, na vile vile utapata ujira sawa umefikia kwenye malengo au haukufikia, maadamu ulikuwa na ikhlas, ujira wako unaupata. Mfano, unaweza kuwa una nia kusali sala la isha magharibi kwa jamaa, ukaja msikitini magharibi, tena umetoka labda nyumbani muda ambao ni munasibu wa kuwa sala, unakuja unafika pale katika kuinama kuchukua kiato chako ili ukiweke sehemu husika, unamsikia shekhe huko anarukuu, alafu unasogea unafika kwenye mlango unatengukwa na uso. Katika muda wewe kwenda kutawadha na kurejea, unakuta sala ya jamaa imefanya nini? Imekwisha. Unasali kama wengine kule nyuma, lakini ujira wako unakuwa kamil maadamu ulikuwa na nini? Na ikhlas. Tofauti ya mtu ambaye anaweza kuwa amekaa huko kaka zake huko, wanapakiwa darasa ya Jumamosi na Jumapili, mara nyingi tunasali na dakika 40 au saa 2. Mimi nitaenda kwenye saa 1 na dakika 45. Alafu hiyo siku imetokea labda shekhe imefika tu na 28 mkimsala. Tumekimsala. Sawa aje au asije, kama hakuwahi hii jamaa hapati ujira wa jamaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuja kwa muda ule ambao unakusudiwa. Sijui kama inaeleweka. Maana muda wa sala ni saa 1 na ngapi? Na nusu. Wewe fika.
Afadhali ukae unafyonza mifyo, lakini fika kwa muda ili upate ule ujira. Na ndio maana waliovumilia hata ikitokea wanakimu sala, kenda kutawaza kurejea, jamaa imekwisha, wewe utapata ujira wa jamaa juu ulikuwepo na ndio ilikuwa nia yako. Tuchunge sana hicho kitu ndugu zangu Waislamu, hapa tunapita na kila mtu anaelewa kwamba haya sio makazi yetu. Lianna niyati hasalat waqtarana biha ma yumkinu min al-amal, pindi ambapo nia inapokuwa ipo na ikawa inaenda sambamba na kitendo, hata kama ukukifikia kile kitendo, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ujira uliokuwa kamili.
حصلت ما يمكن.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe mengi ndani ya dini yetu na atunufaishe kwa yote atakayotuelimisha. Inshallah kwa leo tuishie hapa ili watoe azana, alafu tuulizane maswali. Mungu akitujalia Jumamosi tutaanzia taaddudi nia. Je, inawezekana mtu ukatia nia zaidi ya moja kwenye kitendo kimoja? Tutaanzia hapo Mwenyezi Mungu akitujalia.